KOJJFA Zetu Elimu, another days. Never give up enough. Stay focused, man. Yeah, sikiliza hii hapa, unajua. Chukua nasaha kike kiume, yani unajua katika maisha sio watu wengi au sio watu wote, yani ni kitu adimu sana. Yani usifate ule msemo unaosema tenda wema wende zako, usisubiri shukurani. No. Yani nakusudia hapo, yani utendee wema mwili wako, ushafahamu, alafu uupe shukurani mwili wako, yani usamini na uambie asante mwili wako, kwa sababu mwili wako umeupa matatizo mingi, umeuchokesha, na mwili wako ndio sababu ya mafanikio yako, ushanisoma. Umeweza kufanikiwa kutokana na nguvu zako za mwili, mikono, miguu, kufanya kazi za nguvu, ushafahamu, kwenda kutembea muda mrefu, kuamka asubuhi, unaochokesha mwili, lakini na asubuhi ukiamka vile vile unakwenda kuhangaikia tena mwili unaochokesha, ushanisoma. Kwa hiyo vile vile inakuwa ni lazima upe shukurani mwili, ushanisoma. Vinginevyo itakuwa ile kama mwili unautesa. Kwa hiyo mwili ukiupa shukurani, unakuwa hata mwili wenyewe unakuwa unafurahi, ushanisoma. Alafu kwa hiyo na vile vile mwili unakuwa unakupa manufaa zaidi, kuwa na nguvu zaidi za kuweza kufanya kazi kwa bidii, ushanisoma. Kwa hiyo ye ndio lazima ushukuru mwili, kwa sababu mwili unapasa ushukuru kwa hali yoyote ile, kwa sababu ndio unakupa manufaa, unakupa utajiri, ushanisoma, unakupa furaha, unakufanya wewe upendeze, uonekane na jamii ya watu tofauti, sehemu popote unapokwenda. Kwa hiyo lazima mwili upe shukurani, uambie asante mwili, ushanisoma. Yani ni kitu muhimu zaidi ushukuru mwili, upe asante, uambie mwili asante. Yani ni kitu muhimu zaidi. Yeah, shukran. Zetu Elimu, KOJJFA, stay focus. Never give up enough, man. Yeah.